إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Bismillahirrahmanirrahim. Je, wajua matendo sita ambayo Mungu ameahidi kwa wale wanaoyatenda kwa umasikini uliokithiri na ili hali Waislamu wengi wanafanya bila kujua? Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na rehema zake hazina mipaka wala kikomo. Na kila mja hupewa riziki yake kwa nafasi yake na wakati wake. Hivyo wakumtegemea katika kila jambo si mwingine isipokuwa ni yeye aliyetakasika. Na pindi jamii itakapokosa rehema na neema za Allah, basi ndiyo mwanzo wa kuangamia kwa jamii hiyo na watu wake kupata dhiki kubwa katika maisha yao. Na leo tunakwenda kukuletea matendo sita ambayo Mungu ameahidi kwa wale wanaoyatenda kwa umasikini uliokithiri, na ili hali Waislamu wengi wanafanya bila kujua. Ni matendo gani hayo ambayo Mungu ameahidi umaskini uliokithiri pindi mwanadamu atakapoyatenda? Basi endelea kuwa pamoja nasi katika makala haya ili uweze kuyafahamu. Lakini kabla ya kuanza, usisahau kusubscribe channel yetu na kugonga kengele ili ufikiwe na mafunzo yetu pindi tunapotupia. Pia like na kushare kwa wengine na wao pia waweze kupata faida katika mafunzo yanayotolewa kwenu kupitia chaneli yetu ya Bilaltanzania. Ndugu zanguni, itambulikia kwamba mojawapo ya mambo mabaya na ya kusikitisha ambayo yanamsibu mwanadamu ni umasikini na hitaji, ambayo yanaweza kumsukuma kunyoosha mkono wake kwa watu na kuomba msaada wao, au akachukia kuishi katika kiwango cha chini ambacho hajaridhika na kiwango hicho cha umaskini na maisha anayoishi. Na kuna Waislamu wengi wanaokumbwa na masaibu kama haya, na utawakuta hawajaridhika kabisa na Mungu, na wanadiriki kusema ya kwamba hapa ninafunga na kusali, lakini kwa nini Mungu hanibariki na kunitajirisha? Jambo la kweli ni kwamba sio swala la sala wala kufunga tu, bali kuna mambo kadhaa ambayo ikiwa utayatenda Mungu hukuzuilia riziki yake, na unaweza kuwa unayafanya kila siku bila kujua hatari yake. Kwa hiyo endelea na makala yetu. Tendo la kwanza ni kula riba na kuchuma pesa ya haramu. Pesa ya haramu huondoka na mmiliki wake, na pesa ya halali inaondoka na kubaki mmiliki wake, ikimaanisha kuwa Mwenyezi Mungu anakunyima baraka ya pesa hizo na kukufanya upoteze haraka sana pesa hiyo. Na hii sio kwamba pesa hizi zinapotea, bali zinaondoka na baraka zake na kumuondoshea mmiliki wake baraka hizo. Pia riba ndiyo sababu ya kwanza ya ukosefu wa riziki katika jamii. Vile vile Mwenyezi Mungu aliahidi kila mtu atakayefanya kazi kwa riba humpatia umaskini na kupata hasara duniani na akhera. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anachukua baraka ya pesa ya riba na kuifanya kutumika na kuisha haraka katika mambo mbalimbali kama vile matibabu yake na matibabu ya maradhi ya watoto wake bila kufaidika nayo chochote. Tendo la pili ni kupunguza kwa uzani na ulaghai wa kiwango. Ndugu zanguni, mojawapo ya sababu ya umaskini na ukosefu wa riziki, kama asemavyo Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yakhsirun, ole wao hao waponjao ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimiziwe, na wao wanapowapimia watu kwa kipimo au mizani hupunguza. Tendo la pili, dhambi ya uzinifu. Dhambi ya uzinifu ndiyo sababu ambayo huenda ikawa inajulikana zaidi Kati ya watu kuwa ndio sababu ya kukosa riziki na kusababisha umaskini katika jamii. Lakini ifahamike kwamba uzinifu unahusishwa na umaskini kwa njia kubwa sana, na mara nyingi ndivyo ilivyo. Na dhambi ya uzinifu imekusanya tabia zote za shari. Hiyo ni kutokana na uchache wa dini ya mtu na kuondokewa na sifa ya uchamungu, na vile vile kuharibika heshima na kupoteza tabia ya wivu katika nafsi za wanadamu. Kwani huwezi kumpata mzinifu akiwa ni mchamungu, mwenye kutekeleza amana na wala mwenye sifa ya ukweli. Tendo la nne ni kuvunja undugu. Hakika kuvunja udugu ni mojawapo ya sababu za umaskini ambazo watu hawaitambui, na wamekithiri wavunja udugu katika jamii zetu kwa wakati huu. Na kinyume chake ni kwamba Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa kuunga udugu ni sababu ya Mungu kuleta rehema zake na kuzidisha riziki katika jamii za wanadamu. Tendo la tano ni kuzuia zaka. Itambulike kwamba zaka ina nguvu na umuhimu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, na ushahidi ni kwamba Mungu aliifanya kuwa moja ya nguzo tano za Uislamu. Na ikiwa mwanadamu atathubutu kukataa kutoa zaka na akazuia mafukara kuipata haki yao ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha katika mali yake, bila shaka Mungu atamnyima mali hii na atamzuilia riziki yake na hatompa baraka yoyote katika mali ya mtu huyo. Tendo la sita ni kutomshukuru Mungu na kupuuza neema zake. Tukiangalia Mwenyezi Mungu amewaahidi au amemwahidi yule atakayethamini neema na akashukuru kwamba atamzidishia riziki, na amesema, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, na ikiwa mtakufuru hakika adhabu yangu ni chungu. Na mtu atakayekaidi kwa nguvu ya utajiri wake na uwezo wake na kujifaharisha kwa ujanja wake na kudai riziki amepata kwa nguvu na jasho lake na si kwa neema za Mwenyezi Mungu, kisha asishukuru, basi hiyo itahesabika kuwa ni upingaji wa neema za Mwenyezi Mungu, na asiyeshukuru neema za Mungu atanyang'anywa mali hiyo na kuondolewa baraka yake. Kwani maasi na dhambi yote huwa ni sababu ya kuondokewa riziki na baraka za mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hakika riziki ipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Kwa hivyo riziki na utajiri huwekwa mbali kwa mwenye sifa mbaya na tabia ya kuchukiza, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na sifa hizi na tabia hizi ambazo ni sababu ya kuondokewa na baraka na riziki katika jamii zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.